Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Tuko naye bwana hapa tujue kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye social network, mitandao ya kijamii pamoja na sajili mbalimbali ambazo zinaendelea katika soka la Tanzania. Nazungumza msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Young Africans anahusishwa na wachezaji wengi sana, na wengine ambao tayari washasajiliwa, wengine ambao bado tukuwatambulisha na wengine ambao washatambulishwa tayari, ikiwemo Clatous Jean Baleke bwana yanukia Young Africans. Bwana, umesikia taarifa kwamba Feitoto fundi wa Zanzibar, James Patupa akasema kuna 80% Fei kwenda Simba.
Tupa tupa juu mpira.
Alafu Shafi anasema kwamba kuna asilimia kubwa mazungumzo yanaenda vizuri kati ya Simba na Azam, Fei kwenda Msimbazi.
Kwanza bahati mbaya umemtaja Tupa Tupa juu mpira.
Shafi Dauda.
Shafi Dauda naye ajui mpira.
Mwalimu mpe heshima yake Shafi Dauda.
She, kuna mpira kitu kimoja. Shafi Dauda kuna mpira ambao wa kuchambua na kuna mpira ambao kimkataba.
Mkataba.
Mkataba manake ni sheria. Sio kila mtu ambao mkataba anafahamu ana uwezo wa kujua huu mkataba. Si unaelewa?
Watu wanasema kwamba ule mkataba wa Feitoto kuna sehemu kuna ujanja ujanja, hujakaa kimpira mpira.
No.
Watu wanataka wakipangue.
Mwasikia duniani ndio iko hivyo. Azam amepewa hivi. Ukitaka kumuuza Feitoto, timu ya kwanza ambao wanatakiwa kumuuza ndani ya nchi ni lazima utaarifu Young Africa. Je, wanamhitaji huyo mchezaji? Kama muhitaji manake ni lazima ndio utafute timu zingine.
Ndio.
Huo kwa mujibu wa mkataba.
Ndio, kwa mujibu wa mkataba wa Feitoto.
Wafe?
Ndio.
Si unanielewa hapo?
Kuelewa.
Na vile vile wameweka kipengele. Feitoto akitaka kuuzwa Young Africa anatakiwa apate fedha bilioni 1.5.
Yaani hiyo ni ya Yanga hiyo.
Ni ya Yanga bado. Sasa wewe muuza viberiti na pesa. Kama ameshinda kumbakisha Chama na pesa.
Lakini jamaa hawajawahi kushindwa.
Shehe, nakwambia kitu kimoja. Nakwambia hivi Baraka. Feitoto akichezea Simba msimu huu, IST gari yangu ichome moto. Yaani mashabiki wa Simba wachome gari moto gari langu. Kwa sababu yani vitu vingine havihitaji kwenda shule. Ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa Feitoto kucheza Simba haiwezekani. Sasa na ngamia kupita katika tundu la sindano, jambo ambalo haiwezekani.
Mwalimu wanasema wacheza na mkataba tu unatengenezwa vizuri alafu umesikia bwana Feitoto alitoa ile Azam FC kwenye bio yake ya Instagram. Aliondoa ile Azam FC.
Leo hujamuona mazoezini? Baraka uko wapi? Mbona naibisha? Mazoezini amecheza. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwa sababu Simba ni watu ambao mimi naamini hawana tofauti na mlevi. Mlevi anaoga bichi afu anaenda kulala mtaloni. Ndio kama Simba. Unajua kwa sababu gani? Nimetoka kumsikiliza hapa msemaji wa Geita Gold. Wamesema Mashaka ana mkataba miaka hii miwili. Kwa Simba wamefoja au wamefanya ukilitimba kuja kumlagai mtoto. Kwa wao wamesema watapeleka FIFA na CAF. Vile vile leo umeona Simba walivyokuwa wanapenda kudanganya. Lameck Lawi amesajiliwa Simba hajasajiliwa?
Kaenda Coast.
Au hujajibu swali, amesajiliwa Simba hajasajiliwa?
Hajasajiliwa.
Simba wametangaza kwenye peji yao na Tanzania kuwa tumemsajili Lameck Lawi. Mchezaji hajaonekana picha wala nini, wametangaza. Mchezaji afanya mazoezi Coast. Kwa Simba ni walagai. Simba ni watu ambao wanaharibu mpira wa nchi, wanalagai. Washafanya mambo ya kilagai hata tangu zamani. Washaye kumdhulumu Singano, ushasahau wewe?
Ramadhani Singano.
Washaye kumdhulumu Mafisango. Sio kumdhulumu kwenye mkataba tu, mpaka imefika hatua na fariki. Lambi lambi walikula.
Kwa sababu kwengine huko mwalimu.
Na anarudia tena kwa sababu nazungumza ni ulagai ambao kufanya. Kwa Feitoto hawezi kuja kuchezea Simba timu ndogo. Yaani Feitoto aache CAF Champions League, aende kwenye kombe la Maluza shirikisho. Kweli? Hata wewe huo ndio Yusufu unamwacha kweli? Hata wewe ndio Feitoto. Yaani hapa una pilau, alafu hapa una nini? Tuseme una pilau,
Biliani.
no, una pilau alafu hapa una ugali. Unaenda na nini? Au makande unaenda na nini?
Pia unasema gesi. Gesi kwa makati.
She, haya basi una biliani na makande unaenda na nini?
Biblia inasema lina kinai. Watu wanasema wanaenda na makande.
Kauliza wanawake biliani. Masiala au nenda Ijumaa pale kwa Shabugeta au nenda Ijumaa pale kwa Shishi Food. Watu wanapanga mstari kwa ajili ya biliani na famasiani. Ndio hii ilivyokuwa. Yaani Feitoto hawezi kwenda kushiriki kwenye kombe la Marusa. Yaani maana yake Feitoto aende Tanga kucheza katika kombe la shirikisho na Coast. Yaani aache kwenda kucheza na National au Mamelodi au TP Mazembe, aende Tanga wakacheze na Coast shirikisho kweli? Feitoto hawezi. Feitoto hajaumbwa kucheza mashindano ya Maruza. Feitoto wazi yake hawezi kucheza kombe la shirikisho, na hata Simba hawezi kumpata hata kwa dawa. Simba atakota hao kina Joshua Mutale ambao wana timu. Hao timu ambao ligi nafasi ya 20 hajulikani barani Afrika ndio wao kokota okota. Lakini wachezaji wakubwa wenye hadhi kubwa hawawezi kucheza timu kama Simba. Timu haina malengo, timu haina uwanja, timu haina viongozi, leo hajulikani. Kipindi hichi Moa maana. Ikianza ligi kuu Mangungu ndo ana maana. Timu ni mbovu, haiwezi kushiriki Feitoto brother. Na akishiriki nimekwambia Baraka, kigali changu kichome moto.
Bwana mwalimu, shukrani sana. Nafikiri tutapiga story next time, mambo yataenda vizuri.
Wasalimie. Wasalimie kwenu, wasalimie kwenu.
Hamna noma.
Mwambie naitwa Mwalimu Chama.
Umeongeza jina lingine?
Mwalimu Chama hapa nda kuandika Mwalimu Chama, alafu hapa namaliza na nini ile? Mwana mfalme, alafu hapa Jean Baleke.
Mwalimu unawatesa sana upande wa pili. Wanasema make comment ndefu watu wa Simba wanasema kwamba huyu jamaa mbona August mbona kuelewa, wengine wanasema bwana huyu jamaa bwana mbona kama anaikandia sana au mbona anaweza kuwasifia sasa hivi watu wa Simba na wasifia sana wachezaji wa Simba wale wa zamani, sasa hivi mbona mwanzo kuwasifia kina Chama, kuwasifia kina Baleke, watu wanajiuliza.
Wanasemaje hata Simba huko?
Alafu wengine wanauliza kwamba kwa hiyo sasa hivi ubishi wa Aziz Ki na Chama umeisha?
Sasa hapa tuanze kujibu ni Baraka.
Kwanza tuanze kwanza na kwanza wanasema kwamba ubishi wa Chama na Aziz Ki umeisha?
Wote wako daraja moja, wacheza timu moja.
Sasa ubishi ule umeisha. Kwa sababu unaona
Yani hapa sasa hivi Baraka.
hamna kiungo yoyote barani Afrika ambaye anaweza kafikia klasi ya Chama.
Sasa tunarudi tena hapa Baraka.
Ndio. Ndio.
Hao ni wachezaji wa timu yangu mimi. Tulinganishe na wachezaji wao kina Kibu Denis kina Joshua Mutale. Hiyo ndio maana yake, ndio compare ni contrast. Unalinganisha na kutofauti. Sasa wachezaji wako sehemu moja unatofautisha vipi? Hata shuleni. Hii upate changamoto, chukua shule yako na shule nyingine. Unapambanisha. Pale ndio unapata the best student. Sasa leo yani baba yake mtu kubaliana. Yaani leo unamwacha Chama ambaye amecheza katika mashindano ya AFCON, amefanya Tanzania wasiende katika 16 bora. Si unanielewa? 16 anaingia dakika 70, yeye na Musonda anaenda kupiga kona na tia goli daka, watu wanasawazisha moja moja.
Bora.
Watanzania wote tunalia kwa mtu kama Clatous Chama, baada ya kuingia uwanjani anasawazisha moja moja. Mchezaji kama amecheza AFCON, mchezaji kafu ambao na magoli karibia 21, ligi kuu limeshindikana, unaenda kumsajili mchezaji anaitwa Joshua Mutale ambao ndio replacement ya nani ya Chama, ambaye ndani ya miaka 4 amefunga goli 15. Si unanielewa? Kwenye ligi nafasi ya 20 barani Afrika, na Chama ambaye amefanya mabaya kuna ligi nafasi ya 6. Wewe unamchagua nani? Yaani Joshua Mutale hata kwa dakika Chasambi aingia hata robo. Chasambi Simba Sports Club amefunga magoli 3 assist 1. Akiwa Mtibwa msimu huu kafunga goli 2 assist 2. Yaani huyu ana mchango wa magoli 6, huyu mwenye mchango wa magoli 5. Yaani Mutale unamuona bora kuliko Chasambi. Mimi kazi yangu ni kuambia ukweli na wasaidia. Na nimeumbwa kuwasaidia. Kwa sababu sauti pia kuambia viongozi wa Simba hatakuwa katika manyoka na wasaidia wanyoke. Sasa wewe Baraka unawatetea mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba. Yaani leo mkate Baleke. Yaani wewe mkate Chama, wewe si mwendawazimu. Yaani Chama. Chama kabisa, mambo ambayo amefanya barani Afrika, kuna mchezaji amefanya. Yaani sio Afrika, Tanzania ndani ya Simba hakuna. Si umeelewa? Huyo ndugu yako mkutaji BC anasema kina Hoko. Hoko hajawahi kupeleka Simba hata wa makundi ya shirikisho. Huyu mwamba amepeleka Simba hatua zote, shirikisho na kabingwa katika robo finali. Usinipe mkono wa kinafiki kwa sababu wewe unatetea wachezaji wa Simba ambao ni wako ovyo Baraka.
Ndio.
Wachezaji wamesajili hapa, natoa ofa.
Waniambie mchezaji gani wa Simba msimu huu amesajiliwa, amecheza hata hatua makundi ya shirikisho Afrika? Wakula milioni 1. Wanitajie bwana, huyu Mutale amecheza kwa hatua ya makundi. Huyo wakina Valentino Mashaka, nitajie wachezaji wote ambao wa Simba.
Stefano Mukwala
Wakina Stefano Mkwala, niambie huyu amecheza bwana shirikisho na Asante mwaka fulani, wakula milioni 1.
Milioni 1.
Wachezaji hawana experience wala exposure, unasema ni wachezaji
Kuna milioni 1 jamani, ndugu zangu, kutoka kwa mwalimu Yanga hapa.
hawajawahi, yani hawajawahi bado hawajabalee. Wachezaji unasema wamebalee. Afrika wa juu unasema na wachezaji, unasema timu ambayo tunaenda kushindana na Azam na Yanga. Tunadanganyana tu. Na tunawaambia ukweli, mwaka huu lazima ashuke daraja. Kocha Simba Benchika alimwacha Jean BALEKE mwenye magoli 8, akamtoa Moses Phiri kwa magoli 3 ligi kuu Tanzania bara. Ndio mfungaji ambaye kuna magoli mengi kuliko mfungaji yeyote ligi kuu Tanzania bara. Kwa sababu kipindi kile Dube alikuwa na magoli 7, yeye na magoli 8. Alafu Simba ni top scorer wao wanamwacha, alafu anaenda kumleta mtu anaitwa Jobe, afu akamleta mtu anaitwa Fredi. Nikasema Simba amebaki kama yatima. Na wewe usikamini mpaka ninavyozungumza mwezi wa 4, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 5 ndio ligi kuu imeisha. Mwezi wa 5 ligi kuu imeisha, ambao mfungaji wao bora Saido alikuwa na goli 10. Katika magoli 10 ambayo ameyafunga, magoli 8 ni ya penati. Si unanielewa? Kwa kama BALEKE angekuwepo manake mpaka leo top scorer angekuwa nani? Jean BALEKE ndani ya Simba Sports Club.
Ndio.
Sasa ameondoka kwa na magoli 8 na bado mpaka ambao anamfuatia wafungaji ambao amekuja na ameondoka kufika ndani ya Simba Sports Club.
Ndio.
Sasa BALEKE amecheza ligi kuu Tanzania bara mechi 18.
Mechi 18.
Mechi 18 amefunga goli 16 na assist 1.
Mechi 18
Yaani tangu aje Simba dirisha dogo mwaka msimu ule na msimu huu ambao mpaka ameondoka amecheza mechi 18 ligi kuu Tanzania bara, amefunga goli 16 na assist 1.
Kwenye ligi kuu tu.
Ligi kuu tu. Hatujaenda kombe la SADB Federation, hatujaenda kombe la Mapinduzi, kote. Tafsiri yake ni nini?
Hujaenda na klabu bingwa
Haujaenda na kabingwa goli ambao
wa idadi.
anapiga Wydad. Si unakumbuka?
Ndio.
Hebu niambie wewe, duniani striker gani mwenye namba kama hizo?
Mwalimu, watu wanasema kwamba siku zote mbona ulikuwa uzisemi hizi?
Baraka. Unajua kitu kimoja?
Ndio, ndio.
Yaani hapa tunazungumza fact, kuna fact na opinion.
Ndio.
Hizi ni fact, yaani uniambie duniani kuna striker gani? Haaland anacheza, amecheza Uingereza tumemuona.
Ndio.
Msimu huu namba zake hajafika za Jean BALEKE.
Ndio.
Si unanielewa sijui?
Ndio.
Harry Kane na tunamuona anacheza, namba hizi hajafika za Jean BALEKE. Kama Jean BALEKE anasemwa kama anakuja Young Africa, maanake ni sehemu pekee ambao ni sehemu salama, kwa sababu Simba walishindwa kufika makubaliano na Jean BALEKE pamoja na TP Mazembe. Mazembe wakasema tunataka tumwache BALEKE, lakini Simba anatakiwa mlipe mshahara milioni 15. Viongozi wa Simba wamegoma. Pamoja na Benchika akaondoka BALEKE akaenda Libya. Leo ninavyozungumza ligi ya Libya mfungaji bora ni Jean BALEKE. Na amekuja hapa Tanzania tena akasema timu ya kwanza na kipaumbele Simba Sports Club, akaambia hapa mshahara milioni 30, Simba amegoma. Afu leo unaniambia Mo na pesa kuliko Garibu. Ndo hapo naona mashabiki wa Simba wengi kichwani hapa kuna takataka. Si unaelewa?
Ndio.
Yaani mchezaji mwenye class A barani Afrika kama Jean BALEKE, Simba ambayo tunaamini nyumba mmechoma moto. Mnaanza kujenga upya. Hamjui kama mtapata pesa leo au kesho.
Ndio.
Lakini unapata stake kama Jean BALEKE linakuja kuna timu yako, anakuambia na hapa kipaumbele nyie, afu nyie hamtaki. Yaani sasa nyumba imeungua, kuna mtu anakuambia bwana mimi na matofali, chukua matofali uanze kujenga, afu wewe hutaki. Tunakuwa kuna kundi gani? Hao ndo Simba Sports Club.
Ndio.
Sasa hilo stake sasa. Jenga picha kama Dube, BALEKE. Nakumbuka ndo ile Makambo pamoja na Mayele ndio hiyo sasa. Yaani Makambo anapiga katika kombe la nini? Makambo anapiga katika kile cha wananchi. Alafu Mayele anakuja kwa pia kuna ngao jamii Simba, afu anaenda kwa anatetema.
Mayele
Si unanielewa? Yaani una steka hizi?
mbili.
Yaani una Jean BALEKE afu na Dube.
Niambie nani anapona barani Afrika?
Kwani Baleke ulivyosikia sikia akaondoka Simba kwa sababu gani?
Sababu moja ya Simba, nimekuambia Simba ameondoka kwa sababu Simba ni timu maskini. Simba hawana pesa.
Ndio kumpa pesa na
Wameshindwa kumpa pesa ambao anahitaji. Na BALEKE akafika hatua, Simba anafika hatua wanamnyisha maji ya moto na sukari. So mimi BALEKE mwenyewe amezungumza. Na wewe tena ulimuoji. Au ushasahau? Anasema Simba anamnyisha maji ya moto na sukari.